Yoram Changala, nasimama kwa zamu yangu, nahoji, nakemea na kuonya. Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Umechukua mamlaka kwa hofu na giza, sauti za watu kazinyamazisha kwa nguvu, waliopinga wakapotea kimya kimya. Haki ikazikwa chini ya kivuli cha utawala. Umeteka, umefunga, wengine umeua, na wengine umewasingizia uhaini. Lakini mbingu zinaona yote uliyofanya. Hukumu haichelewi, iko njiani.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko. Damu ulizozimwaga, ona zinavyokuandama. Usiku haulali mpaka unywe pombe kujisahaulisha. Unazunguka kwa waganga kutafuta kuondoa mikosi, lakini unavuna tu kile ulichokipanda. Watoto wako wamepotea njia, tabia zimeharibika. Mungu ameruhusu ujifunze kwa maumivu, ujue uchungu wa waliolia kwa sababu yako, na siku moja haki itasimama wazi. Siku itafika hukumu itakaposhuka, na kila tendo litawekwa wazi. Kiti cha damu hakidumu milele. Mungu ndiye mhukumu wa mwisho. Tubuni kabla mlango haujafungwa. Acheni damu ya wasio na hatia, kwa maana Mungu si dhalimu, atalipa kila mtu kwa matendo yake.
Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme.
Lakini mwisho wake ni anguko.